Zuchu amekubali yaishe na ameamua kusonga mbele na kutomwazia kabisa Diamond Platnumz. Ijapokuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo tumevigundua kutoka kwa Zuchu sasa hivi, ni mtu ambaye furaha yake haipo sawa kama kile kipindi cha nyuma, kipindi ambacho alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Alikuwa ni mwanadada ambaye mara kwa mara anapendelea kusmile na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi kupitia picha mbalimbali na video mbalimbali ambazo Zuchu anaziposti, furaha yake, tabasamu lake, vyote havionekani, na hii yote ni baada tu ya maumivu ambayo amepokea kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi ameshapona haya maumivu na ameamua kusonga mbele. Atapata mwanaume ambaye atampenda kwa dhati kabisa na maisha yaendelee kama kawaida. Sisi tunampa pole sana Zuchu kwa sababu ni vitu ambavyo hakutarajia kabisa kwamba kuna siku itatokea Diamond Platnumz aje kumwacha, kwa sababu Zuchu alihisi kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz pengine akili yake imeshapevuka na anatamani kupata mwanamke ambaye atadumu naye kwa muda mrefu, na Zuchu alikuwa tayari kumfanyia hivyo Diamond Platnumz. Na kiukweli kabisa wangedumu sana, kwa sababu Zuchu alikuwa anamheshimu Diamond Platnumz kama bosi wake, lakini pia alikuwa na mapenzi ya kweli kabisa kwa Diamond Platnumz. Lakini leo hii ndo hivyo, tunaona kabisa kwamba wawili hawa kila mtu ameshika hamsini zake. Kwa upande wa pili, leo hii kuna jambo zito sana ambalo Aaliyah amelifanya. Aaliyah alikuwa anamgombania Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana kutoka kwa Zuchu, lakini sasa hivi huenda Aaliyah anahisi kwamba hii ndio chance yake pekee kabisa kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa hivi Aaliyah amekuwa ni mtu ambaye anaposti mara kwa mara kuhusiana na Diamond Platnumz. Wiki iliyopita alijitambulisha rasmi kabisa kwa Watanzania na akasema kwamba yeye ndiye mke halisi kabisa kwa Diamond Platnumz, kwamba yeye ndiye mwanamke ambaye Diamond Platnumz atakuja kufunga naye ndoa. Sasa watu wengi wakaongea vitu vya hapa na pale, lakini Aaliyah hajakoma bado. Kupitia akaunti ya Instagram ya Aaliyah siku ya leo, anazidi kutumia upenyo huu kujiunganisha zaidi na Diamond Platnumz. Sasa hivi inajulikana kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko single, hivyo Aaliyah anafanya juu chini kuweza kurudi kwa Diamond Platnumz na kuendeleza mahusiano yao kama yalivyokuwa siku za mwanzoni. Mwanzoni ilisemekana kwamba Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz ni wapenzi, lakini Zuchu akavuruga penzi lao, na sasa hivi Aaliyah anaamua kurudi kwa Diamond Platnumz. Kuna hii video, ni video mpya kabisa ambayo Aaliyah ameipost kupitia akaunti yake ya Instagram. Ndani ya hii video inaonyesha anacheza na anaimba, anafuatisha wimbo wa Diamond Platnumz ambao unafahamika kwa jina la My Baby. Hili ni jambo ambalo linasema kweli Aaliyah ni king'ang'anizi, japokuwa amepitia mambo yote yale magumu yote yale ya Zuchu na vitu kama hivyo, lakini hadi leo hii anaonekana bado kumpenda sana Diamond Platnumz, na hadi amefikia hatua kucheza wimbo huu wa My Baby wa Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo linashangaza watu wengi sana, lakini pia pale chini kuna comments mbalimbali za mashabiki. Watu wanasema dada, hukubali kabisa kushindwa, umeamua umpende Diamond Platnumz vyovyote vile, hata kama ambavyo Diamond Platnumz anaonekana yuko busy sasa hivi, lakini wewe Aaliyah umeamua kumpenda na kumwona mapenzi ya dhati kabisa Diamond Platnumz. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia, unahisi jitihada zote hizi ambazo Aaliyah anatumia kwa sasa hivi, unahisi zitamfikisha popote kwamba ataweza kurudiana na Diamond Platnumz, au unahisi kweli kwa jinsi ambavyo unamuona Diamond Platnumz anaweza kudeti na Aaliyah kwa muda mrefu na waweza wakatengeneza ndoa ambayo itadumu kwa muda mrefu? Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.